Hello, mtazamaji wa GeorDavie TV, karibu katika kipindi kizuri cha N.Y.U Special siku hii hapa ya leo. Ninaamini uko vyema sana na pia ninapenda kuambia wale wote wanawake, jamani, leo ni siku ya wanawake na ninawapa hongera sana au wanawake wote ambao basi wakati wote mnafuatilia GeorDavie TV, vipindi mbalimbali vya GeorDavie TV. Basi nafurahi sana kwa pamoja nanyi pia kwa siku ya leo na ninakukaribisha katika kipindi kizuri cha N.Y.U Special. Mimi ni Beatrice Maina na mimi pia ninafurahi ni mwanamke na ninafurahi pia kwa sababu pia pembeni yangu niko na mwanamke pia hapa.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tukiachia hiyo, pia tuko na baba hapa pembeni pia, karibu sana.
Asante, asante.
Basi hao ni wageni wangu ambao niko nao kwa siku ya leo katika kipindi kizuri cha N.Y.U Special, na ninaamini kabisa kupitia wao sisi bado tuko pale pale katika mambo haya ya N.Y.U Special, ila tu nilianza kwa kuwatakia wanawake wote hongera jamani kwa siku hii nzuri kabisa, na kumbuka kauli mbiu inatuambia tufanyaje jamani, tubadili fikra. Aha, kupitia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Hiyo ndio kauli mbiu ya siku hii hapa ya leo kwa mwaka huu wa 2019. Lakini tukirejea katika kipindi chetu kwa siku hii hapa ya leo N.Y.U Special, niko na wageni wangu mahali hapa na ninaamini kabisa kupitia wageni nilionao basi tuna mambo tutayajadili kabisa kwa uzuri kuhusiana na kazi za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, nabii wa karne ya 21. Si mwingine tunayemzungumzia ni Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Na kupitia wageni wetu basi tukiwa mahali hapa watajitambulisha, na baada ya hapo moja kwa moja tutakuwa tunaelekea lile ambalo limetuweka hapa jioni hii hapa ya leo Ijumaa 8 mwezi wa 3. Karibuni sana katika kipindi cha N.Y.U Special.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa niaba ya kwa faida ya mtazamaji angetamani kujua leo Beatrice yupo na nani katika kipindi.
Asante sana.
Karibuni kwa majina yenu, nikianzia upande wako.
Asante sana ndugu mtangazaji Beatrice Maina.
Ndio.
Kwa jina naitwa John Temba.
John Temba.
Ndio.
Sawa kabisa, lakini pia umeambatana na mama hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Tukufahamu pia.
Najua leo ni siku ya kina mama.
Ya wanawake, ukaona ehe.
Na nimeambatana na mama kabisa katika siku ya leo kwenye hii studio ya N.Y.U. Naomba na yeye pia aweze kuongea la kwake.
Sawa kabisa, basi karibu uweze kujitambulisha.
Asante sana, nashukuru mtangazaji. Kwa jina naitwa Rose Temba, tunatoka Majengo ya Chini.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunashukuru sana kwa kutukaribisha katika studio za N.Y.U katika kipindi cha N.Y.U Special.
Ndio. N.Y.U Special tukizielezea kazi zake nani?
Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie.
Sawa kabisa. Basi mimi moja kwa moja nikiwa tayari nimekupa nafasi ya kuweza kuwatambua wageni ambao niko nao, basi tukiwa tunaelekea sasa katika lile ambalo limetuweka mahali hapa. Ninaamini kabisa kupitia wewe pamoja na Mrs. hapa yako mambo mengi ambayo pia tutayapata
Ndio, ndio.
Amen.
kupitia kazi zake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Kweli kabisa. Ni
GeorDavie.
Amina, amina.
kweli, ni kweli.
Karibuni sana, nikianzia kwako hapa John Temba.
Ni kweli. Madhabahu hii ya Ngurumo ya Upako mimi nilianza kuifahamu nafikiri ni mwaka 2015.
Ndio. Mwaka 2015.
Ndio, ndio. Na kwenye kuifahamu aliyenitambulisha kwenye madhabahu hii ni mke wangu kupitia radio N.Y.U.
Ndio. Aha, ndio.
Na nafikiri alikuwa anapitia pitia kwenye kutafuta station kwenye radio yake, kwenye kusearch kusearch.
Ndio.
Kwa bahati nzuri ndio akakutana na hii nguvu inayosafiri ambayo ndio N.Y.U.
Ndio.
Tukawa tunaendelea kufuatilia redio ile, tukawa tufuatilia, tukawa tunajifunza mambo mbalimbali sasa, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia masomo anayofundisha baba, vipindi vinavyorushwa kwenye studio ya N.Y.U, na hatimaye yeye akaamua kutembelea, kufika na kuona nini kilichopo kwenye madhabahu hii ya Ngurumo ya Upako.
Ndio. Ndio. Kwenye madhabahu. Kwa hiyo baada ya kusikiliza akaona haifai tu kusikiliza, akaamua kuchukua hatua sasa ili aweze kufika moja kwa moja.
Haifai, haifai kwa kweli. Akachukua hatua. Ndio, ndio.
Sawa kabisa, hivyo ndivyo ambavyo mlianza sasa kwa mwaka huu wa 2015.
15, 15.
Na nini labda ulikiona mpaka ukasema siwezi tu kubakia kusikiliza, acha nichukue hatua niweze kufika moja kwa moja? Nini haswa ambacho ulikiona kupitia N.Y.U FM Radio?
Yaani nilikuwa nasikiaga mtangazaji mmoja anaitwa Christina Ndagire.
Ndio.
Christina Ndagire. Yes, yes.
Sasa nikawa nimependa ile sauti ya yule dada kati anaongea, mume wangu akiwa ameenda kazini.
Ehe.
Nafungua sabufa mpaka mwisho maana niko mwenyewe. Nasikiliza. Ikafika siku nikamwambia mimi naomba nauli bwana, nataka niende nikamwone huyu mtu. Sijawahi kwanza kuenda kwenye maombi.
Ndio.
Niliendaga mara moja tu. Sasa nataka nihakikishe niende kwanza nikamuone. Nilitoka nyumbani saa 1 kamili asubuhi.
Ndio. Aha, mapema kabisa.
Yeye ameenda yeye ameenda kazini.
Nimeenda kazini.
Ndio.
Siku ya Alhamisi nikaja nikakaa kukutana na mama mmoja ananiambia anaumwa mguu na yeye sio alikuwa ametokea wapi.
Ndio.
Afu anaumwa na kisukari. Na alitamkiwa papa kapona kabisa.
Ndio.
Akaniambia bwana njoo tukae hapa tusubiri, na yeye aliwahi. Akaniambia ni mara ya kwanza.
Mhm.
Tukakaa pale mbele kabisa.
Kwa hiyo mkakutana wote wageni.
Wote wageni. Tukakaa pale mbele kabisa pale tunasubiri.
Ehe. Mm. Mhm.
Baba alipokuja ule muda saa 6:30.
Ndio.
Niliona nguvu ya tofauti kabisa.
Mm.
Yule mama ndo wa kwanza kuonekaniwa.
I see.
Akaambiwa mama, tatizo lako limekwisha, yani umetakasika.
Mhm.
Yule mama alipona kabisa. Nikarudi nyumbani, nikamwambia mume wangu, kwa nilichokiona kule, mimi siendi tena kanisa lingine, maana sijui kanisa lingine, najua tu pale.
I see. Eh. Ndio. Ngurumo ya upako.
Ngurumo ya upako, naomba twende.
Mm. Ndio.
Akaniambia sawa, tukawa tunakuja naye.
Mhm. Mhm.
Isitoshe nikamwambia kwa nini usimlete wifi yangu aje nimpeleke maombi pale?
Mhm.
Akasema sawa.
Ndio.
Kakaa akaja akaenda kumleta wifi yangu anaitwa Agnes Felix Temba.
Mhm.
Akamleta, huwa alikuwa na tatizo kidogo la akili.
Ndio. Mm.
Tukawa tumemleta hapa kwenye hii ibada. Kwa tulipokuwa tunakuja, ikafika siku ya kupeleka zawadi kwa nabii mkuu kule mjini mwa Daudi.
Ndio. Ehe, miaka yetu kwa kupeleka zawadi mjini mwa Daudi. Mm. Ndio.
Nilikuwa sipajui, nikawahi ile asubuhi saa 12.
Mm. Ehe.
Nikafika kule nikakuta kuna watu wengi.
Mhm.
Wengi kweli kweli, tukabidi tupige foleni mpaka saa 1 usiku.
Ndio.
Nabii akamuonekania wifi yangu hiyo siku, nilifurahi sana.
Mm.
Alimwambia
Ndio.
fufuka, umetakasika.
Ehe. Ndio. Maneno machache tu hivyo.
Akanipa maneno machache, yani maneno machache kazi kubwa.
Fufuka, umetakasika. Mhm. Ehe.
Alipomtamkia hivyo nilishukuru sana, kama amesogeza ikafika zamu yangu na mimi nikapokea maneno yangu.
Ndio.
Kwanza sikuamini kwanza kama ningeweza kupokelewa nikaambiwa maneno kama yale, nilikuwa siyatarajii kabisa.
Mhm. Ehe.
Aliniambia una uwezo mkubwa sana.
Ndio. Mhm.
Una uwezo wa kufanya kila biashara na ukafanikiwa, na kutamkia uweze kwenda kufanikiwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Niliyapokea yale maneno nikarudi nyumbani kwa furaha, nikamueleza mume wangu, alikuwa ameenda kazini, naye alikuja ule ule usiku akapata naye maneno yake.
Mm. Ndio.
Akarudi nyumbani nikawa na amani, nikamwambia kazi za nabii lazima zifanye kazi.
Mm.
Hamna neno linaloanguka.
Mhm. Neno la nabii lifanye kazi.
Lianguki, neno la nabii alianguki.
Lazima lifanye kazi.
Sawa kabisa.
Na nafikiri pale kuna kwenye kwenda kupeleka zawadi kwa baba, dada pia aliambiwa atoe sadaka ya ukombozi mara 7.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Eh, ndio.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo katika kipindi kile cha kuanzia mwaka ule 2015 ndio tukawa tunajitahidi sasa.
Ndio. Ndio.
Tunakazana, tunakazana, tunakazana. Tunafika mahali unashindwa.
Unasahau.
Eh.
Yaani mwingine wakati mwingine unakuta umesahau, kwa hiyo unakuta umeacha.
Ndio. Mhm.
Baadaye unakuta tena kitu kinakusukuma, mnaanza tena,
Unaanza.
Mm.
mnatoa, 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 mnafika mahali mnaacha.
Mnaacha tena. Adui hataki umpenye.
Adui hataki upenye katika mafanikio.
Na wakati tayari nabii amekwisha kutamka na labda toka ametamka lile neno yule ndugu yako sasa hivi yukoje?
Yaani kusema kweli, yule ndugu yangu amefunguka sana.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa sababu yule alikuwa ni kichaa kabisa.
Mm.
Yule dada ameanza kuugua ukichaa kuanzia mwaka 1997.
Ndio.
97. Dada Agnes yule.
1997 upo hapo mtazamaji. Ndio.
Sasa akawa anaanza, ngoja nitoe ushuhuda kabisa kwa sababu ndio wakati wake, kwa sababu tunashuhudia kazi za nabii mkuu.
Mhm. Ya, endelea. Mm. Yes. Tunazizungumzia kazi za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Na kila mtu anatakiwa ajue kwa sababu hii ni madhabahu itwayo moto na ngurumo.
Kabisa. Mm. Na ngurumo. Ni ukweli kabisa John Temba, na hiyo pia tunamsaidia mwingine anayetutazama wakati huu hapo kutoka popote pale alipo, huenda anatufuatilia naye kuna matatizo anakabiliana nayo na hajui namna gani anaweza kuondokana nayo, lakini kupitia vitu ambavyo tunazungumzia kazi hizi za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Kwa sababu kabisa kabisa ni kweli
GeorDavie, ndivyo ambavyo na wao watafunguka pia.
watafunguka.
Kabisa kabisa.
Amina.
Karibu tukiwa tunaendelea.
Sasa yule dada alianza tu, unajua ni dada, sisi tumezaliwa katika familia ya Kikatoliki.
Mhm. Ndio.
Na yule dada alikuwa ni mshika dini, alikuwa ni mtu wa shirika.
Mm.
Alikuwa anasali sana zile, unajua kwenye Ukatoliki kule kuna mambo ya kusali, sijui tasbini zile, mnahesabu zile punje zile, mnamsali Mama Maria, ndio.
Ndio. Najua. Mm. Najua maana hata mimi pia nilikuwa Mkatoliki, yes.
Sasa yule dada alikuwa ni mtu wa shirika,
Tasbini.
Mm.
mshika dini sana.
Ndio.
Sasa ikaja ikatokea wakati ule fulani mwaka 1997 sasa wakati anaanza huo ukichaa, akawa anaongea mambo mengi ya mara hivi mara, yani ukichaa ule kabisa.
Mhm. Mm. Mhm.
Mara anatoka nyumbani anakimbilia huku anaenda huko, mnamtafuta, anaweza akatoka nyumbani asubuhi, mkamtafuta kuanzia asubuhi hiyo mpaka jioni hamumuoni.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Wakati mwingine asirudi nyumbani, asifanyeje, akawa kichaa kabisa.
Mm. Ndio.
Nywele zikawa zimetimka kichwani, hazieleweki tena.
Haziguswi, yani hazioshwi, hazipelekwi saluni, yupo tu.
Anaweza akachukua maji, kwa mfano kama anaenda bafuni, akachukua maji ndoo kubwa, akaenda akajimwagia, akaenda akachukua tena nyingine akajimwagia, akaenda tena akachukua, yani akafanya kitendo hicho kuanzia labda asubuhi mpaka saa 6.
Ehe. Mhm. Ndio. Mm. Oh. Ni kitu hicho cho kimoja.
Kwa mfano kama ni handkerchief anafua, anaanza kuifua asubuhi hiyo.
Eh. Mhm.
Ukienda labda ni dukani, ni mbali kidogo dukani, Unaenda dukani, ukirudi unakuja kukuta anafua fua kile kitambaa kile kile ndio anafua hicho hicho.
Ndio. Ehe. Ukirudi. Mm.
Kwa hiyo akawa katika hali hiyo kwa muda wa miaka yote hiyo, kuanzia huo mwaka 1997 mpaka 2015.
97 mpaka 2015. Mhm.
Lakini hapo katikati kuna mambo mengi ya kwa waganga wa kienyeji, sijui tumfanyie hivi, sijui kuna mbuzi za kuchinja, sijui kuna nini matambiko.
Eh. Mhm. Matambiko ya kila namna.
Mpaka baadaye kuna dada yangu mkubwa, kuna kaka yangu walikuwa wanamshughulikia mama yangu, lakini wote wale wakashindwa, wakakata tamaa kabisa.
Mhm. Ndio. Mhm. Maana wanahangaika lakini hamna matokeo.
Mtu anahangaika huku hamna.
Mm.
Sasa watu wanaamua tu, wanasema kwamba hii itakuwa ni mipango ya Mungu tu.
Ehe, ndo tunapoishiaga hapo wanadamu.
Kumbe huo ni adui amekutega, sasa huna ujanja. Hii ni mipango ya Mungu tu.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa hivyo. Kutoka mwaka ule mpaka mwaka 2009 mimi ndio nakuja kupata pata akili sasa najua nifanyeje.
Ndio. Mhm. Mm.
Nikawa namchukua, nampeleka kwenye makanisa ya kiroho, ya kilokole na nini na nini.
Ya kiroho kwa ajili ya maombi.
Nikaona kama vile mbona kama kuna kamwanga hivi.
Kamwanga mwanga hivi. Mhm.
Akienda kule anaweza kaimba nyimbo, akifanyaje. Nikaona labda inawezekana aka nani wakati huo
Akafunguka. Unajua sio kwamba tunacheka. Yaani hapo nacheka kwa sababu gani? Kuna wengine wanakujaga hata tunaona baba pia kuna saa anamfungua mtu, unakuta mtu ni anaimba, utajua kweli yuko rohoni.
huko rohoni mapepo yako pale pale.
Kumbe mapepo yanafanya kazi yake. Umeona, ndio maana hiyo ikafanya nicheke kidogo.
Basi kwa hiyo kwa yule mwaka 2009 nikawa pia nampeleka kwenye kliniki ya psychiatric pale Mawenzi, akawa anahudhuria pale, anapewa dozi mzee, anapewa dozi ya siku 30.
Mhm. Ndio. Mm.
Kila siku lazima ale vile vidonge ili vimtie usingizi, alale, asilete vurugu, akimbie huku, akimbie huku, akimbie huku.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila mwezi unaenda pale unachukua vidonge vya siku 30 kwenye ile kliniki ya psychiatric pale Mawenzi pale.
Mhm. Mm. Mhm.
Tukawa tunafanya hivyo, tunafanya hivyo, tunafanya hivyo.
Mhm.
2012 na mimi nikaja nikajitoa tena.
Ndio.
Kwa hiyo akarudi kwenye ule ukichaa moja kwa moja.
Mhm. Ndio.
Wakati huo hawezi kufanya chochote kizuri ambacho kinaweza kikaonekana kwamba ni mtu ambaye amefunguka.
Mm.
Sasa ilivyofika mwaka huu sasa tunasema 2015, Mungu sasa ndio akamuopoa.
15, ndio.
Kwa sababu mimi nasema ni kumuopoa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye dimbwi ambalo halina suluhisho.
Ehe. Mm. Haliwezekaniki.
Halina suluhisho lolote kusema kwamba labda hapa anaweza akafunguka.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ndio sasa Mama GeorDavie akawa amemleta pale kwa nabii.
Okay. Mhm. Okay, na umesema Mama GeorDavie, mtu anaweza akashangaa. Labda ilikuwaje pia mpaka mkaamua na nyie kumuita mtoto wenu? Maana ulivyoniambia pia nyie mna mtoto anaitwa GeorDavie, nikasema mnafuatiliaga flashback yale mapito jamani.
Ndio. Ni kweli.
Na ilikuwa kwaje pia mpaka mkaamua pia kumuita mtoto wenu ili jina la Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Kwanza kipindi nakuja
GeorDavie?
hapa Ngume Upako ndo nafahamu.
Ndio.
Nilikuwa mjamzito wa miezi 7.
Mhm.
Kwa nikaa nakujaga na mimba yangu nateseka nayo, nasikia naumwa hapa masaa 24, lakini siachi kuja.
Ndio. Kuja.
Hachikuja.
Mm.
Nilikuwa napenda nikimuona nabii,
Ana.
Mhm.
alafu nilikuwa napenda ule wimbo wake wa asubuhi. Nani juu juu GeorDavie, katukomboa GeorDavie,
Yes, amenikumbusha mbali sana.
Ehe.
yani nilikuwa nikiusikia hata kama nimelala naamka.
Mm.
Namwambia, umesikia wimbo wangu? Nilipokuwa namwambia hivyo, basi akawa ameukariri.
Ndio. Mm. Mm.
Nilipojifungua mtoto wangu, niko pale hospitali wa kiume mzuri kweli.
Wa kiume. Eh.
Nikamwambia akiwa nyumbani, nikampigia simu, nikamwambia mtoto anaitwa nani? Akaniambia mtoto ngoja kwanza.
Mimi wala sikuumiza kichwa.
Nikamwambia mtoto wangu anaitwa GeorDavie.
Sikuumiza kichwa. Alivyoniambia mtoto wangu anaitwa nani, mimi nilitamka tu ni GeorDavie moja kwa moja.
Mm.
GeorDavie, yani ilikuwa raha sana,
Mm.
Ikawa raha sana.
nilimshukuru Mungu sana. Maana nilikuwa nampenda, nikimuona tu hivi nafurahi.
Ndio. Mhm.
Yaani inanijengea ni ile amani.
Basi.
Nikisikia tena ile sauti ya mimbo ule wimbo, yani ndo kabisa nasikia raha.
Ndio. Moyo kwatu. Sawa kabisa. Okay, mtazamaji wetu, kwa tunaendelea kuwa na wewe mahali hapa moja kwa moja. Kumbuka una nafasi pia kututumia ujumbe mfupi wa maandishi unayetazama kipindi hiki cha N.Y.U Special. Tukiwa tunazielezea kazi zake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, nabii wa karne ya 21. Na kama ambavyo unaona wageni ambao niko nao hapa, jinsi ambavyo wanaelezea pia jinsi kazi za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie pia kwa katika maisha yao, kwenye familia yao, jinsi gani pia Mungu ameweza kuwafungua pia kama ambavyo wameelezea huyo dada yao ambaye alikuwa ni kichaa lakini akapona. Fikiria mtu amekuwa na tatizo hilo toka mwaka 1997 anakuja kupokea uponyaji mbele ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie 2015. Lakini nakwambia katikati mambo yalikuwa ni mengi, kama ambavyo na wewe unayetutazama wakati huu hapa, huenda pia kuna mambo mengi unayapitia kwenye maisha yako na yamekupa kuhangaika sana, hujui ni wapi pa kukimbilia, ama unakimbilia sehemu ukijua kwamba ndio salama, kumbe ndio unakwenda kupata maangamivu zaidi. Lakini tunakushauri ya kwamba bado una nafasi ya kuja katika huduma ya Ngurumo ya Upako, na utakapofika mahali hapa ndivyo ambavyo utaonekaniwa, ndivyo ambavyo utafunguliwa na kuwekwa huru, kwenda huru kabisa kabisa. Inawezekana, chukua hatua, mtazamaji wetu.
Kabisa.
Tuko tunaendelea hapa kama nilivyokuambia pia.
Unayo nafasi ya kututumia ujumbe mfupi wa maandishi popote pale unapotutazama kutokea mikoani, huko huenda huko kule Mbeya, huko kule Singida, huko Iringa, Njombe kule Dodoma. Aha, labda mwingine huenda uko hapa jijini Arusha na unatutazama kupitia GeorDavie TV. Ni nafasi yako sasa kuungana pamoja nasi. Tuma wako ujumbe mfupi wa maandishi katika nambari ambazo unaziona kwenye screen yako. Amani kutajie moja kwa moja pia uweze kuzisikia, ni namba za 0742 993 999, 0742 993 999. Tuma ujumbe wako kupitia haya ambayo tunayazungumza mahali hapa. Kazi za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, huenda nawe pia yako mambo ambayo amekufanyia, una nafasi pia ya kututumia ujumbe ukiwa unatuambia moja kwa moja. Tunafurahi kupata ujumbe wako. Asante sana ukiwa unaendelea kuitazama GeorDavie TV NYU SPECIAL, kipindi hewani kwa sasa. Lakini tokea stendi kuu Misuna, Singida, Tanzania, anaitwa Dafi aka Nyandekwa. Anatupata pia vizuri kutokea huko Singida na kuambia asante sana kwa kuwa pamoja nasi kutokea huko mkoani Singida, kwa kuendelea kuitazama NYU SPECIAL kwa jioni ya leo.
Karibu.
Lakini mwingine anasema Shalom NYU SPECIAL, tunawapata vyema hapo studio. Jamani, hakika maagizo anayotoa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie yana nguvu sana na yanajibu kwa viwango vikubwa sana.
Hakika.
Heko Nabii Mkuu Dr.
Hakika, hakika.
GeorDavie. Si mwingine ni Mchungaji Richard Yanga kutoka Ngurumo ya Upako kule Mbeya.
Asante sana Mchungaji Richard Yanga kutoka Mbeya, kutoka Mbeya.
Asante sana Mchungaji Richard Yanga kutoka kule Mbeya.
Iringa. Mbeya, Mbeya.
Ukiwa naona tufuatilia moja kwa moja kupitia GeorDavie TV. Na pia kwa watu ambao mko kule, mko labda jijini Arusha, mna ndugu zenu wako kule Mbeya, hawajui mahali huduma ilipo, basi utapiga katika ile nambari ya huduma kule ambayo ni 0767 754788, 0767 754788. Basi utapata hapo maelekezo wapi huduma ya kule inapopatikana, ili na wewe uweze kule sasa, ukiwa kule mbali unafunguliwa, alafu ukija hapa makao makuu mambo yanakuwa ni shwari kuu maeneo yote. Tunaendelea hapa moja kwa moja, pia nikiwa narudi kwako John Temba.
Nili
Umekuwa pia ni mfuatiliaji sana pia kupitia vipindi vya NYU FM Radio, na nakumbuka pia katika mawazo ambayo umewahi pia kuchangia, kuna siku pia katika vile vipindi vya Q&A ukapiga simu ukawa umetoa lile wazo kwamba sasa kwanza ilikuwa lile la kwanza kwamba tukiwa tunafanya vile vipindi kwa usiku tu tutakosa wasikilizaji wengi.
ndio, ndio. Kabisa, kabisa nakumbuka.
Na wazo lako lile likawa limepata pia kibali kwa baba yetu.
Ndio, kutoka kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu.
Lakini pia ukazungumzia kuhusiana na lile neno lingine la New Era, ukasema jamani, hili lina maana kubwa sana.
New Era, ndio. No, ni maana kubwa sana, ni kweli, nakumbuka,
Ndio. Na ni kwa sababu uliona lina maana, ulilichukua kwa viwango vikubwa sana kutokana na kazi sasa anazozifanya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Yes.
GeorDavie.
ndio, ndio.
Ndio, karibu kwa hilo.
Nakumbuka kuna unabii mmoja aliuleta yule mchungaji wa makanisa ya HFCC Gary Hubbard, ambaye ni askofu yule.
Mhm. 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 Mhm.
Akaleta ule unabii, akawa anazungumzia sasa kwamba we are entering into the new era.
Mhm.
Tunaingia kwenye
Zama
Zama mpya.
zama mpya, zama mpya.
Mhm.
Kwa hiyo lile neno la era tulilitafsiri
Ndio.
kwa mapana zaidi.
Viwango vya Mhm.
yani tuseme kwa tafsiri ndogo sana, hatukuiweka katika mapana yake.
Mhm.
Kwa sababu tukisema ni era ni period, au tukisema ni season, bado tutakuwa
Ndio. Mhm. Yes.
Tendea haki.
hatujalitendea haki lile neno era.
Mhm.
Kwa sababu kwa mfano kwenye history huwa kuna vile vipindi vya kwa mfano zama za mawe za kale, zama za mawe za kati, zama za mawe za mwisho.
Ndio. Mhm. Ndio. Tunakumbuka miaka hiyo.
Na pia kuna new iron era ambayo ni zama za chuma hizi.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna mpaka nuclear era.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio.
Unatukumbusha shule kidogo.
Kwa hiyo kwa mfano tukianza kufafanua kidogo hapo, tunaanza na vipindi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tunasema kwamba tukianza na siku 365 ni mwaka mmoja.
Ndio.
Miaka 10 ni muongo.
Mhm. Mhm.
Yes.
Miaka 100 ni karne.
Ndio.
Miaka 1000 ni millennium. Sasa kwenye zama sasa ni kipindi kikubwa sana, kinaweza kikawa ni zaidi ya miaka 1000.
Millennium. Mhm. Ni kweli.
Kwa sababu kwa mfano kwenye kutumia mawe, tulitumia mawe zaidi ya miaka 1000.
Ndio.
Tunatumia mawe tu.
Mhm.
Kwa hiyo yule bishop, yule mzungu bishop alitumia neno lile lile kama era, tukawa tumelitafsiri kwa maono madogo sana.
Mzungu ya. Mhm. Mm. Yes.
Lakini neno era lina maono makubwa mno.
Ndio.
Kwa hiyo aliposema tunaingia kwenye era mpya, ni zama, neno zama, tunatumia neno zama kumaanisha ni kipindi, ni zama, yani kwa maana kwamba kuna miaka mingi
Era mpya. Mhm. Ndio. Mm.
Zama za majira mapya.
sana tutaipita kwenye hiyo era.
Mm. Ndio.
Kwenye hiyo zama.
Sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Nilipenda tugusie na hilo maana ulikuwa ukasema lilikuwa lina yani pale yule nani bishop hakumaanisha yani kwa kidogo vile kama sisi tulivyoichukua.
Sawa sawa. Ni sawa kwa sababu unajua mtu anavyotamka kitu
Yaani hicho kitu Beatrice
Ndio.
ni sawa.
kilimtesa toka ile siku
Eh.
Kilinitesa sana
tulipoambiwa hapa ibadani.
Mm.
Tukafika nyumbani anakwambia, unajua hili neno bwana, kwa nini amesema majira?
Mm.
majira.
Ili neno ni
Mhm.
Kwa sababu
zama mpya. Nikamwambia mimi sijui sasa ameshatamka.
Ndio. Mm.
mimi
Sasa akasema nitalisemea wapi?
Eh.
Siku hiyo amepata nafasi ya kupiga simu.
Mm.
Ikapatikana, ikapokelewa.
alafu
Ehe, hapo
Alifurahi
nabii
hapo.
sana. Jamani, aliruka hiyo siku.
akagongelea msumari, akagongelea nyundo pale.
Maana baba alipiga pia simu akasema amesikia na anapokea sasa.
Akapokea na akalitambua rasmi kwamba litumike neno era badala ya
Anabadilisha. Kwa mamlaka alionayo akasema litumike.
Yaani
Ndiye.
majira, si ndio?
alifurahi sana.
Mhm.
Akasema sasa limesikiliza kile kitu kilichokuwa kinanigusa
Ndani ya
Kwa sababu
moyo wangu.
moyo.
hebu ngoja nifafanue kidogo kwenye majira.
Mm.
Kwa sababu kwenye majira, kwa mfano wakati wa mwaka mmoja tuna vipindi mbalimbali.
Mm. Ndio.
Kwa mfano kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika, kipindi cha kipupwe na kipindi cha vuli.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo vile ni vipindi ambayo ni yale majira.
Majira yale. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunapozungumzia neno zama tukatumia kwenye neno majira au periods, tutakuwa hatujalitendea haki kwa kweli.
Mm. Ndio. Hatujalifanyia kazi na
Lakini tukilikuza kwa kumaanisha kwamba ni miaka zaidi ya 1000 na kuendelea, inaleta mashiko zaidi.
ndio. Mm. Okay, sawa kabisa, na lilikuwa ni lilipitishwa hilo na ikapendeza zaidi.
Ndio. Lilipitishwa. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi kwa ajili ya kuliongelea, kwa sababu naona sasa moyo wangu nimepata furaha sana kwa sababu umenipa fursa hii kwenye kuliongelea.
Mm. Sawa kabisa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Okay, asante sana unaendelea kutufuatilia. Anasema ushuhuda unajenga sana na wapata vyema kutoka Mwanza.
Amina, amina. Karibu.
Asante sana kutokea hapo jijini Mwanza kwa kutupata vyema. Hujatuambia unaitwa nani, lakini ila asante kwa kuwa wakati wapo unafuatilia N.Y.U Special na umeona kujengwa kupitia ushuhuda ambao wageni wangu wameweza kuuleta hapa kwako jioni ya leo. Okay, tumebakiwa na dakika chache.
Kitu kifupi.
Dakika kama 5 tu za kuweza kumalizia kipindi chetu, lakini naamini kwa dakika hizi 5 yako mambo mengi hapo pia tutayazungumza kwa ajili ya kuendelea kujengana, kuelimishana zaidi, na hasa tunataka wewe ambaye bado hujaijua njia hii ambayo sisi tumepita na tukauona usalama, tukauona uzuri wa Mungu maishani mwetu, na wewe pia tunakutamania uchukue hatua. Hasa ile kuna mwingine unakuta kweli anapita katika mazingira magumu hivi, lakini hajui wapi aende, umeona?
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli.
Lakini kupitia jinsi ambavyo mnaendelea kuzungumza hapa, tunaamini kuna mmoja mahali fulani anafunguliwa.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Na arudi kwenu.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa napenda yani mtu nikikutana naye ana shida sana, natamani kumwambia hebu twende kwa nabii mkuu, ila naanza kumwangalia kwanza yeye yupo kwenye imani gani.
Mhm. Ndio. Eh. Mm. Ehe, ehe.
Nikakutana na binamu yangu mmoja, namuonyeshaga sana kwenye TV na alikuja hapa.
Ndio. Aha.
Huwa yeye alikuwa anateseka sana na nguvu za giza zimemtesa, yeye ameshika dini yake kwamba ni nini? Ni Mwislamu.
Mhm. Mhm.
Nilipokutana naye nikamuelezea habari za kwa nabii mkuu, matendo yake anayoyafanya, kazi zake.
Ndio. Mhm. Ndio.
Nikamwambia binamu, hebu twende pale, utafunguliwa, utaona kila kitu kina nyoka tena kinakuwa mteremko yani, faster faster.
Mm. Ndio. Mm.
Akaniambia sawa. Jumapili ilipofika tukaja naye.
Mhm. Mhm.
Jamani, hiyo siku
Ndio. Akakubali, akachukua hatua, mkaja.
nabii alichukua hatua, tukafika hapa, nabii akamuonekania.
Mhm. Ndio.
Alikuwa amefungwa na nguvu za giza sana.
Mm.
Anaitwa yule binamu ni Mama Nasra.
Mhm.
Yaani alikuwa anateseka sana.
Ndio.
Sasa hivi kwanza na dini alishaachana nayo na jina alibadilisha akawa anaitwa Neema, sio tena ile jina lake alikuwa anaitwa Aisha.
Mm. Aise. Mm, mama ehe.
Sasa hivi anaitwa Neema Msaki.
Mm. Mhm.
Amefunguka na afya yake imebadilika na
Ndio.
Sana
Mm.
maeneo amehama na kazi
hapa.
Mhm.
sasa hivi amemia huku, anafanya kazi vizuri, zinaenda zinanyooka. Hakosagi ibadani kila Jumapili.
Yuko duka bovu sasa hivi. Anaitwa Neema.
Yupo.
Neema.
Mm.
Neema Msaki
Amefunguka sana, ni kweli kabisa.
Mhm.
amefunguka sana. Sasa
Kama namkumbuka kumbuka hivi.
Mimi naomba kuna ushuhuda mmoja ulikuwa unachezwaga sana kwenye radio NYU.
Ndio. Ndio.
Kipindi kile ndio ulikuwa unanijenga sana mimi, napata imani na nguvu nyingi kuhudhuria kwenye madhabahu hii itwayo Moto na Ngurumo.
Mm. Kama tunavyosema shuhuda zinajenga.
Ndio.
Kwaona kuna ushuhuda ulikujenga mahali fulani.
Ushuhuda wa mama mmoja anaitwa Mama Warembo Wawili. Ule ushuhuda wa Mama Warembo Wawili.
Ehe.
Naombeni muwe mnaucheza bwana yule ndugu mtangazaji.
Mm. Unajenga sana na hata kwenye kipindi cha uthibitisho wa unabii Jumatano ya wiki hii walizungumzia sana ushuhuda wa mama wa warembo wawili.
Naombeni ndio. Na. Ni wa Mama Warembo Wawili. Yaani ule ushuhuda kweli ulinijenga sana mimi.
Yes. Mm. Ndio.
Nikawa na imani kubwa sana kwenye hii madhabahu.
Mm. Mhm.
na Yule mama aliyekuwa na kansa pia,
Na
Ndio.
tukimuona mnapomuonyesha yale makansa alivyokuwa amebaki makovu sasa.
Nairorieni.
Ndio.
Yaani ule ushuhuda huo unajenga sana.
Najenga sana.
Ndio.
Hata kama mtu unateseka kiasi gani, umelazwa hospitali, umeona hauponi, njia iko hapa sahihi tu.
Ndio.
Ukifika ni siku hii, neno hili wala halirudii mara mbili, moja tu ni wewe kulitendea kazi, kuwajibika nalo na kulishikilia, unafufuka.
Ndio. Moja tu, neno moja tu. Ehe. Kazi. Ndio.
Ndio mtangazaji.
Ndio.
Okay, basi tukiwa tunapata break fupi ili turudi tuweze kumalizia kipindi chetu. Msikilizaji wetu unayetutazama moja kwa moja, kwa sasa tukapate break fupi, tukirejea moja kwa moja tutakuwa tunamalizia malizia kipindi chetu, ila kwa sasa tukapate break kidogo, tutarejea tena. Okay, mtazamaji wetu, naamini umepata break hiyo nzuri kabisa na imekuwezesha kuendelea kuziona kazi za kinabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, vitu ambavyo tulikuwa tunavielezea punde tu hapa, na umeweza pia kutazama jinsi ambavyo watu wanafunguliwa, watu wanakuja na matatizo. Wakati mwingine unaweza ukaja ukajiona uko fresh kabisa, si ndivyo?
Kabisa.
Ukajiona uko sawa, kumbe una mapungufu.
Uko sawa, kumbe una matatizo.
Mapepo yanaweza yakakufanya ukajiona uko sawa, kumbe yani ndio yamekubeba haswa, yamekubeba.
Lukuki. Ehe. Kabisa kabisa kabisa. Okay, basi tulikuwa tunarudi kwa kumalizia malizia hapa. Mlikuwa mnaendelea pia kuniambia baadhi ya shuhuda ambazo mmedumu kuzisikiliza zikaendelea kuwajenga na mkasema shuhuda zinajenga. Mnawaambiaje sasa pia watazamaji wetu kupitia pia jinsi ambavyo na nyie mmeweza pia kutoa shuhuda zenu?
Sawa.
Unajua na
Nikianzia kwako hapa, labda nianzie huku.
Sawa.
Ndio.
Mimi nawakaribisha watazamaji wote wa NYU, wasikilizaji wote wa NYU, watazamaji wote wa GeorDavie TV.
Ndio. Ndio.
Nawakaribisha wote. Ukiwa na shida yoyote, kiafya, kipesa, chochote kile, ukifika hapa ndo mahali pake.
Ndio. Ndio. Aha.
Hapa iko tiki, neno moja tu, umefanikiwa.
Ndio.
Kwa imani yako ni wewe kulisikiliza na kuwajibika nalo.
Ndio.
Kulishikilia ile neno kuwa la kwako, kulifanya kuwa lako, linakuokoa sehemu fulani.
Ndio. Okay.
Linakutoa kwenye dimbwi la mateso, dimbwi la nguvu za giza, dimbwi la mahangaiko ya maisha, linakuvusha unafika mbali.
Ndio. Ndio.
Ndio, karibuni sana.
Sawa kabisa, na mimi watakuwa wamekusikia hapo moja kwa moja jamani, ya kwamba ukiwa una shida yoyote, iwe kiafya, iwe kiuchumi, kwa namna yoyote ile, hapa ni mwisho wa mambo yote, maana tunaye mtu mkuu wa Mungu mwenye nguvu zinazoweza kukutoa shimoni ulipo, sawa eh?
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo ni vyema basi ukachukua hatua moja kwa moja. Lakini nikija kwako hapa kaka John Temba.
mimi ningependa kuwaambia watazamaji wa GeorDavie TV kwamba kitu kinachofanya mtu atoke eneo moja aende eneo lingine ni imani.
Aha.
Imani.
Imani, okay, ndio.
Ndio. Nasema hivi, imani ya siku moja, hiyo sio imani. Imani ya wiki moja, hiyo sio imani. Imani ya mwezi, hiyo sio imani. Imani ya mwaka, hiyo sio imani.
Sio imani.
Imani ya miaka 10, hiyo sio imani.
Aha.
Imani ya miaka 100, hiyo sio imani. Lakini imani ya siku zote, hiyo ndio imani.
Ndio maisha yako yote.
Hiyo ndio imani.
Unajua zamani tulikuwa tunajua tu imani ni ile ile chembe ya haradali. Ile ya kwanza. Kumbe jamani imani inakuwaga.
Imani inakuwa, imani inakuwa. Siku hadi siku.
Inapanda viwango hadi kiwango
Eti, lakini hayo yote tulikuwa hatuyajui mtazamaji wetu, ila kwa sasa tunajua ya kwamba imani jamani inakuwa kila wakati, na unapokuwa na imani kubwa ndivyo ambavyo utapokea pia mambo makubwa, na pia unapokuwa Mungu amekukusudia yale mambo makubwa, majaribu pia yanakuwa ni makubwa.
Amen.
Kwa hivyo bado unatakiwa kufanyaje?
sana. Pambana
Kuza imani.
Kuhakikisha kwamba unaongeza kiwango chako cha imani.
cha imani.
Mimi niwashukuru sana kwa maneno yenu mazuri ambapo tumekuwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri NYU SPECIAL kwa Ijumaa nzuri ya leo ya Machi 8, 2019. Na nikiwa namalizia nimalizie na ujumbe wako kutokea kule Dodoma.
Asante.
Anasema shalom dada Beatrice pamoja na wageni wako hapo studio. Hongera kwa kipindi kizuri sana, tupo pamoja.
Hello.
Si mwingine ni Carolina Chipanda, NYU Dodoma. Nikwambia asante sana kwa kuwa pamoja nasi na wote ambao mmeweza kutufuatilia. Basi tunawapa big up sana kwa kutufuatilia, na tunaamini basi kwa yale ambayo tumeweza kuyazungumza kwa siku ya leo nilipokuwa na wageni wangu mahali hapa, kwa namna moja ama nyingine yamekujenga.
Imani yako imeendelea kukua zaidi, lakini pia umeijua sehemu salama. Tunajua ya kwamba basi unapomwamini Mungu unadhibitika, lakini unapomwamini nabii unafanikiwa. Na uzuri tunaye nabii mkuu ambaye ndio kinywa cha Mungu, msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Kabisa.
Kupitia yeye tumeona mambo makubwa yakifanyika hata maishani mwetu pia. Ndivyo ambavyo tunakutamania na wewe pia uweze kuchukua hatua ili na wewe uweze kuja kufunguliwa, upige hatua nyingi nyingi maishani. Asante kwa kutufuatilia. Mimi niwashukuru sana jamani.
Asante, asante.
Asante sana. Asante.
Asante sana, na hivi ndivyo ambavyo tunakuaga moja kwa moja hadi wakati mwingine. Kwa sasa, kwa heri.
Kwa heri, bye.
Bye.